Kesi ya Davido na mzazi mwenzake Sophia Momodu imefikia pabaya. Utakumbuka Simulizi na Sauti tulikupa story ambayo inamhusu Davido na mzazi mwenzake Sophia Momodu ambaye ana binti yake wa kwanza ambaye anaitwa Imade. Davido alimshtumu Sophia kuwa anamtumia binti yao ili kupata manufaa makubwa ya kifedha kutoka kwake, na Davido alidai kwamba mara kwa mara alikuwa akitaka fedha nyingi na kukataa makubaliano aliyoyatoa licha ya kutekeleza majukumu yake kwa Imade kama baba. Na Davido pia aliongeza kwa kusema kwamba Sophia alikataa nyumba ya naira milioni 200 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 350.3 yenye bwawa la kuogelea aliyonunua kwa ajili ya binti yake. So mambo yamekuwa ni mengi sana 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 wiki hii hapa. Sophia Momodu wakati akiwasilisha hati za mahakama kujibu mashtaka ya msanii huyo kuhusu malezi ya mtoto wao, ametolea mfano kifo cha mtoto wa Davido Ifeanyi aliyefariki mwaka 2022 kwa kuzama kwenye swimming pool na kusema kwamba malezi ya star huyo sio salama kwa mtoto wao. Mbali na hivyo, Sophia Momodu amedai kuwa kwa sasa star huyo ameoa mwanamke mwingine, hivyo malezi ya mtoto wao hayatakuwa salama zaidi na kuitaka mahakama isitoe haki kwa Davido. Sophia Momodu ameongeza kuwa kutokana na kazi ya msanii huyo amekuwa ni mtu wa kusafiri na nyumbani kwake huwaruhusu wanaume wenye tabia mbaya kufika, hivyo sio salama kwa mtoto wao wa kike. Baada ya hati hii iliyowasilishwa na Sophia Momodu, mzazi mwenzake na Davido, basi Davido ameona ni kama anawe tu mikono kwenye sakata hili la mwanae. Kupitia Insta story ya Davido ameandika, unaleta mada za kifo cha mtoto wangu kila likija swala la madai ya mwanangu, huku ukijua swala hilo linatuumiza kila siku kwenye maisha yetu. Imade atakuwa ataona jinsi nilivyopambania. Kwa sasa unaweza kuwa naye, hawezi kuwa mtoto kila siku. Davido hakuishia hapo, aliendelea kwa kuandika kuwa niliomba tushirikiane kwa pamoja kumlea mtoto, ila kwa sababu ni Davido unaagiza kama hujui kusoma. Mbarikiwe na waombee asije yakawakuta na nyie. Davido ameandika hayo kutokana na utetezi wa mzazi mwenza huyo ambaye amesema kuwa Davido hawezi kumlea mtoto vizuri, ndio maana mtoto wake Ifeanyi alifariki kwa kuzama kwenye maji. Lakini pia amesema nyumbani kwa Davido huwa wanaenda wanaume wenye tabia chafu ambazo ni hatari kwa mtoto wao. So sakata limefikia huku na Davido anaona ni bora anawe mikono. Kwa upande wako najua una mengi unatamani kuya comment, dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa wako nangu mnasemaje? Usisahau kusubscribe, like, share, lakini pia bonyeza alama ya kengele kama hujabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.